Kimojawapo cha matukio yanayoendelea sasa ndani ya Ngorongoro ni cha kijana Kambatai Rekedeni mwenye umri wa miaka 32, mkazi wa kijiji cha Blat, kata ya Nainokanoka, ambaye hivi karibuni alijeruhiwa kwa kushambuliwa na simba wawili akiwa katika shughuli ya kuchunga mifugo katika eneo la Empakai, kreta ya Ngorongoro.
Najo ang'ad enkiteng' napur taa nang'adie enkiteng' paanya naa enkiteng' aing'ua.
Simba alipomla ng'ombe nikamkimbilia. Niliposikia sauti yake ya ng'ombe, alipofika huko karibu na ng'ombe, akaacha ng'ombe akanikimbilia.
Niter aaku ore paanya olowuaru naa nanu openy.
Simba walikuwa wawili, kila mmoja ameshika ng'ombe yake.
Asi naanya nalotu nanu aing'ua ama nkishu naa amu atoning'o nanu paadol
Huyu niliyomkimbilia aliponing'ata, nikamwacha hapo hapo kwa sababu na mimi nilisimia muda huo, nikamwacha ale ng'ombe. Ng'ombe wamesambaratika kila sehemu. Mimi nikashuka. Nilipofika karibu na korongo nikakutana na mwenzangu mmoja, akanileta mpaka nyumbani, ndo nikaja nikapelekwa mpaka hospitalini.
ilowuarak akayieu ake naponunui ang'amu aya sipitali metaa ine nayiolo enatii.
Na sasa ni katika boma la mzee Melau Olenjoni anayekadiriwa kuwa na umri wa zaidi ya miaka 60, mkazi wa kijiji cha Nainokanoka ndani ya Ngorongoro, ambaye usiku wa Mei 5 mwaka huu aliuawa baada ya kushambuliwa na simba huku akiwa ameacha wake wawili na watoto 10.
Baada ya mzee kushambuliwa na simba pale karibu na Nainokanoka Center, na asubuhi tukaenda kumkuta kashaliwa na simba, ameuawa na akamla kama chakula.
Inaainishwa kwamba yapo matukio zaidi ya watu na mifugo kujeruhiwa na hata kuuawa na wanyama wakali ndani ya Ngorongoro, lakini ni baadhi tu ambayo yamekuwa yakirekodiwa, lakini mengine hayaripotiwi na wanajamii kutokana na sababu mbalimbali. Mamlaka ndani ya Ngorongoro zinasema matukio haya hutokana na sababu mbalimbali, lakini kubwa ni wanyamapori kuongezeka na kusogea jirani na makazi ya watu, hususan kwa yale maeneo ambayo wakazi wake wameondoka kufuatia zoezi linaloendelea sasa la wakazi wa NCAA kuhama kwa hiari katika maeneo hayo.
Ninaposema wanyama wakali katika eneo hili nikimaanisha simba, chui, nyati wamekuwa ni wengi sana katika eneo hili, na hii imesababishwa na hamasa kubwa ya watu wengi ambao wameamua kuhama katika eneo la tarafa ya Ngorongoro na kwenda Msomera na kusababisha maeneo mengi katika eneo hili kuwa katika hali ya utulivu.
Ngorongoro, eneo linalojumuisha maisha mseto kati ya shughuli za kibinadamu na wanyamapori, lakini kushamiri kwa matukio ya wanyamapori kudhuru binadamu kunasalia kuleta mashaka kuhusu uendelevu wa mfumo huu wa kimaisha. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.